Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Haleluya. Baba, tunakualika jioni ya leo ndani ya ibada hii, kipindi hiki cha mahubiri, uongee na kanisa lako, uongee nasi Mungu, sema nasi, tuko hapa ili tukusikilize Baba. Mungu, ongea na watoto wako. Mimi sio mwalimu, sijui ya kusema. Yeremia amesema hata kuongea mimi sijui kuongea, lakini ukamwambia Yeremia, nimekuchagua tangia nikuumbe katika uwe kwenye tumbo la mama yako nalikujua. Simama, ondoka, hubiri Injili. Sio wewe utaongea, lakini nitakupatia cha kuongea. Mungu, nakuomba unipe cha kuongea jioni ya leo. Mungu, nisiongee yanipendezayo Baba, lakini Mungu, wakina baba na wakina mama wako mahali hapa na wa vijana, watoto, najua neno linaweza likawajenga jioni ya leo. Mimi nifanye chombo tu Mungu, nitumikishe Mungu, niongee yale yanastahili. Tunakemea nguvu za giza kwenye muda huyu. Tunajua shetani hafurahie kipindi hiki. Boni Mwaitege, mwimbaji wa Tanzania, amesema kusoma magazeti nasoma, hata kukesha na kesha, lakini ngoja ifike wakati wa kusoma Biblia, usingizi unanikamata bila kujua, naanza kusinzia. Kuna pepo zinazunguka mahali hapa za usingizi, tunazikemea katika jina la Yesu. Pepo za maneno za kuongea ongea mambo yasiyostahili kwenye muda huu tunaziondoa katika jina la Yesu Kristo. Usiwe mtu amekuja hapa aende jisaidia. Wowote hapa apate neno la kumjenga katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo. Usikubali mpango wa shetani wote ujitawale kwenye muda huyu, kwenye nafasi hii. Lakini Mungu, neno lako litukuzwe na lipewe sifa kama vile ilivyokuwa tangia zamani na leo na hata milele. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, tunaamini. Amen. Amen. Nawasalimia katika jina la Yesu Kristo. Amani ya Bwana iwe nanyi ninyi wote. Nimefurahi kuwa mahali hapa. Najua umenipa nafasi hii na Mungu naye ameshagonga muhuri niwe mahali hapa. Namshukuru Mungu. Tuna neno nzuri sana tutaenda kuzungumza jioni ya leo. Neno linasema chochea karama yako. Amen. Chochea karama yako. Na imani.
Maisha yako kama vile nami nimelisoma ikanijenga ikabadilisha maisha yangu. Amen. Kabla niende mbali tuingie kwenye mahubiri, nina hadithi nilikuwa nataka nikupatie kidogo. Kulikuwa nchi moja, ndani ya ile nchi kiwa kunaongoza watu na wale wa viongozi wa vijana wakawa wanawaangalia, wa vijana wakawa wanasema, angalia nywele zimeshakuwa nyeupe, angalia wale wazee, ona ndevu zao, ni wa vijana. Wa vijana wakasema inabidi tuweke utawala wa vijana. Wa vijana wakafanya vyovyote wawezavyo ili wapate utawala. Ikafika wakati wa vijana wakaanza kutawala, wakatawala wa vijana. Siku ya celebration, siku ya fete ya inauguration ya kumpatia majukumu kiongozi mkubwa, wakawa wameua simba. Unajua, katika nchi nyingi ya Afrika simba inaaminika kiasi kwamba mtu anavaa nguo inaonekana inacholewa simba au ni ngozi ya simba. Kwa Wakongomani na wengine mmeona Rais Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu yeye alikuwa anavaa na kofia inaonyesha ni simba, kuonyesha kwamba ni nguvu. Sasa wa vijana, kijana mwenzao wamechagua atawale, wakachinja ile simba, wakamuvalisha ngozi ya simba, wakamfunika na ngozi ya simba, wakasema yes, hivi ni sisi wa vijana. Wakafurahi, wakafurahi. Siku ya kwanza, siku ya pili, watu wakafurahi sana nchi nzima. Walipokuwa wanakula wanakunywa, kuna jua, kuna joto, na jinsi jua inawaka ndivyo ngozi ya simba wamevalisha kiongozi wao imeanza nayo kwenda inakauka na kubana kiongozi, ikawa inamshika na joto mpaka umeshaona ngozi ya simba au ya ng'ombe jinsi inakuwa jua ikiwaka, ikafika ikamkana kiongozi, akaanza kupiga kelele, akasema nisaidie, nisaidie. Watu wakasema huu ni urozi wa wazee ni nini? Wazee wote hapo wao walikuwa wameshawakimbiza, wakasema na mfete nyinyi msikuje hapa, ni sisi hapa. Ikabidi mpaka watafute wazee. Mmoja akawaambia waulize wale wazee. Wa vijana wakarudia nyuma, wakaenda kuwatafuta wazee, waambia lakini mzee, nyinyi mmewahi kuwa hapa, si mtuambie nini imetokea hapa? Mbona kiongozi wetu, mfalme wetu hivi anataka kufa, ngozi hiki na mkana. Basi ukakuja mzee akawaambia, aha, niletee bakule hapo na maji. Akamletea bakule
Na maji, akaanza kumumwagilia
mfalme wa vijana, mwagilia kwenye ile ngozi.
akamwagilia
Ile ngozi ikaanza kuwa laini na
na jinsi inavyokuwa laini, naende
namwachilia mfalme.
ikaende namwachilia, akamuona anza kupumua. Mfalme aliyechaguliwa akarudisha uhai,
Na vijana wote
Wakarudilia kupigia makofi wale wazee. Amen.
Amen.
Waswahili wamesema kinywa cha mzee kinanuka, lakini hakifanya nini?
Baswahili balobaka monoko ya paka ebimisaka solo, me elobaka lokuta te.
Kiseme uongo. Mzee mzee,
Paka aza paka kaka.
usimuone mzee anaenda na fimbo mdharau.
Komona ye te azokende na mwa nzete, komona ye motu pamba.
Kwetu Afrika
Na Afrique
hata kusalimia mtu mzee hawasalimie kama jinsi tunavyosalimia sisi wa vijana.
kopesa ata paka mbote,
Mambo vipi?
topesaka bango mbote ndenge topesaka lokola biso bajene te.
Habari, nasema ukiona mzee hata kwenye lugha hii ya Kiswahili tunayoongea, salama yetu sisi wa vijana ni tofauti ya wale wazee.
Topesaka lokola ndenge tolobaka lokola jeune te, o mbote olobi ndenge nini te.
Ukiona mzee huko Tanzania watu hawasemi mambo vipi,
Mbote na biso bajene na bapaka eza différent. Bapaka balobaka boni yo, il faut oloba mbote papa.
mzee unamwambia shikamoo mzee. Hawezi kuona mzee anakuzidi miaka anza kusema mambo,
Okoki komona paka oyo aleki yo bambula na bambula, oyebisa ye boni yo,
utakuona huna adabu we, watakuuliza kwenye melelewa.
bakotuna yo okoli wapi.
Amen.
Amen.
Sasa neno la leo linasema kuchochea karama yako.
Liloba lelo eza mpona kopelisa
Ningewaomba tutege masikio mzee wetu yuko hapa kwenye Biblia, tusikie jinsi anavyoongea, jinsi maneno ya mzee Paulo yalikuwa matamu.
likabo Nzambe apesaki yo. Tokotala na kati ya Bible ndenge balobi liloba ya paka mpona oyo Paulo alobaki ezalaka kitoko.
Amen. Na utakapoyasikiza haya maneno usiyadharau.
Ere okoyoka makambo oyo komona yango pamba te.
Usiseme Gilbert naye katuletea maneno ya wazee, ameona sisi ni wazee.
Okoloba ah, Papa Gilbert ayeli biso makambo ya bapaka, biso toza bapaka.
Kama na yeye ameshazeeka
Soki ye mpe asi akomi paka,
abakiane na maneno ya wazee. Sisi hatuko wazee, hapana.
akomi ayeli biso makambo ya bapaka, biso toza bapaka te.
Mzee akiongea, kaa tufikirie yale maneno ya wazee yana maana sana.
Paka soki asololi, il faut ovanda mpe okanisa makambo oyo balobaka bapaka eza na ntina.
Amen. Tutaenda kuona maneno mzee ameongea na mtoto wake,
Tokotala liloba oyo paka azosolola na mwana na ye.
lakini na sisi ni mzee wetu Paulo.
Biso koko na biso bie paka na biso aza Paul.
Tasoma kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili
Tokotanga na Timothée, 2 Timothée, 2 Timothée,
kuanzia sura ya kwanza. Ni kitabu kidogo, tutakisoma karibu chote, karibu chote.
tokobanda na 1.
Amen.
Amen.
Lakini tutasoma sura ya kwanza kidogo. Tusome, alikuwa anaongea kupitia barua.
2 Timothée.
Wengi mko hapa najua, japokuwa hivi kuko simu na Facebook, Messenger, WhatsApp, Snapchat, lakini wengi hapa wameandika barua.
Mingi boza awa, boza na ba réseaux sociaux ndenge na ndenge, bokoki kotinda ba mikanda.
Pole sana kwa nyinyi hamjaandika barua.
Soki bino bosali nano mikanda te,
Barua ilikuwa na ladha tamu
koma mokanda ezalaki esengo mpe ezalaki kitoko ere moto azokoma mokanda.
kiasi kwamba watu wenye tumeandikia barua mpaka leo wanaweza kuambia, ah, nakumbuka jinsi ulikuwa unaandika barua.
Bato oyo biso totindaki mikanda, tozokanisa ndenge obandaki kokoma mokanda.
Barua ilikuwa tamu kuliko WhatsApp.
Mokanda ezalaki kitoko koleka na ba WhatsApp.
Barua yaani barua, tamwona mtu amezeeka. Kati yetu kuna watu watazeeka, lakini ukiwakumbusha message za barua watazikumbuka.
Na kati na biso ata bato bakomi bapaka, soki oyebisi bango mpona kokoma ndenge babandaka mokanda, akoyeba.
Amen. Sasa Paulo ameandikia mtoto wake Tito katika kitabu cha Timotheo sura ya pili, tuanzie pale kwenye mstari wa kwanza na sura hiyo hiyo ya kwanza, Timotheo wa pili.
Paulo atindeli mwana na ye Tito, 2 Timothée, tobandi na 1:1.
Amen. Paulo anakaa vizuri, anaanza kufanya anwani ya barua, anaitengeneza barua, anasema Paulo. Kuandika barua, kwa wale hamkuandika barua, unajipresente, unajisema wewe ni nani. Amen. Sema Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu kwa ajili ya ahadi ya uzima ulio katika.
Nde Polo atindaki mbote epai ya mwana na ye Timote.
Timotheo. Kasema, unajua ukiandika pale wewe ni nani, unashuka kidogo, unaandika kwa mtoto wangu mpendwa.
Soki okomi oza nani
Amen.
epai ya mwana na ngai ya bolingo, mpe
Na una separe kidogo tena, unashuka kidogo, unavuka kama linye moja au mbili hivi, unashuka pale unaandika neema na iwe kwako na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na Kristo Yesu Bwana wetu.
okiti lisusu na se.
Amen.
Ngolu na biso
Mstari wa 3.
Kristo Yesu ezala epai.
Namshukuru Mungu nimwabuduye kwa dhamiri safi tangu zamani za wazee wangu, kama vile nikukumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana. Amen. Nami natamani sana kukuona
Ngai nazolinga mingi komona yo.
nikiyakumbuka machozi yako, ili nijae furaha.
Soki nakanisi kolela na yo na
Maanake wakionana, Timotheo akionana na Paulo juu ya kumkumbuka alikuwa analia. Kwa Paulo anasema mimi nakumbuka na jinsi machozi yako yanatiririka tukionana juu ya kumkumbuka.
soki Timotheo akutani na Paul, soki Timotheo akutani na Paul obandaki kolela, nde yango wana Paulo akanisi kolela na ye.
Amen. Nikikumbuka imani uliyo, tunafika mstari wa 5. Nikikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki. Amen. Alikuwa na imani isiyo na unafiki ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Lois.
Toke na 5, alobi soki nakanisi kondima oyo eza na
Maana yake na bibi yake naye, bibi yake ya Timotheo alikuwa na yeye na imani, na imeanzia kwake, na Biblia inaendelea inasema, na katika mama yako Eunike, na mama yake naye alikuwa mwaminifu. Nami nasadiki wewe nawe unayo. Wote walikuwa na ile imani moja kwa mke wake na mama yake. Mstari wa 6, kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama yako. Amen. Na ndio hapa kumetoka kichwa cha neno hili, chochea karama yako. Eti nakukumbusha uichochee, usisahau, usiende ukalala ukasahau kwamba una karama.
Paulo alobi nazosenga
Karama yako uendelee kuichochea. Amen.
yo salela makabo ya Nzambe oyo ozwaki ntango natiaki yo,
Mzee anaongea, tuendelee kusoma. Ile karama iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Amen. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na upendo na ya moyo wa kiasi.
mpo molimo Nzambe akabelaki biso
Basi usiuonee haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usinionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili.
moto te, kasi epesaka biso nguya mayele.
Kwa ajili ya Injili hatuone mabaya, uvumilie. Watu wengi wamepitia mabaya, lakini Injili wakaiacha, Injili wakaisahau. Lakini mzee Paulo anasema hata ukiona mabaya kwa ajili ya Injili, ushindilie, endelee kuchochea karama yako. Amen. Kwa kadiri na nguvu ya Mungu. Mstari wa 9, ambaye alituokoa akakuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadiri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadiri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele, na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo Yesu, aliye Funua uzima na kutoharibika kwa ile Injili ambayo kwa ajili na hiyo naliweka niwe mhubiri na mtume na mwalimu. Huu ni Paulo anasema yeye alikuwa mhubiri, mtume, mhubiri. Mstari wa 12, kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitahayari, kwa maana namjua yeye niliyemwamini na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwa hata siku ile. Shika kielekezo cha maneno yenye uzima uliyoyasikia kwangu mimi mzee. Maneno nimekwambia usiache, katika imani na upendo ulio katika Kristo Yesu. Ilinde ile amana nzuri kwa Roho Mtakatifu akaaye ndani yetu. Amen.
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 Watu wamesikia maneno, wamefundishwa tangia zamani, lakini wameacha Injili,
Bato bayokaki makambo oyo balakisaki bato batiki mateya, babosa
wamesahau Injili. Watu wana karama nyingi, lakini karama wameziacha, wamesahau kwamba wana karama.
bato baza na
Amen. Lakini Paulo anasema, mwanangu, wewe uzidi kuichochea karama yenye ulionayo.
Paul alobi mwana na ngai, yo koba kaka kotondisa libonza oyo Nzambe apesaki.
Amen. Tuendelee tusome 15. Unajua habari hii ya kuwa wote walio wa Asia waliniepuka, ambao miongoni mwao wamo Figelo na Hermogene. Eti watu wa Asia wote walikuwa wamemwepuka, maana yake wamemwacha, wakamkwepa, wakamkimbia, wasisikie na maneno yake mzee Paulo. Na hapo akataja mfano ni Figelo na Hermogene. 16, Bwana awape rehema wa wale walio wa mlango wake Onesiforo. Onesiforo yeye angalika anasimama vizuri, maana mara nyingi aliniburudisha, wala hakuonea haya mnyororo wangu, bali alipokuwepo hapa Rumi alinitafuta kwa bidii akanipata. Bwana na amupe kuona rehema machoni pa Bwana siku ile. Amen. Na jinsi alivyonihudumia kwa mengi huko Efeso, wewe unajua sana. Amen. Inawezekana na wewe una watu wengine kwako wamekuwa kama wale wa Asia ambao wamemwepuka Paulo,
Ntango mosusu kote na yo oza na bato mosusu lokola bato ya Asia oyo bakimaki Paul,
wakaacha Injili, hawataki hata kusikia neno la Mungu.
batikaki mateya mpe balingaki koyoka te.
Inawezekana unawajua.
Ntango mosusu yo mpe oyebi bango.
Mungu asifiwe.
Nzambe azwa lokumu.
Tungaliki tunakuja kukanisa.
Biso tozoya eglise
Kipindi hicho watu wa Asia walikuwa wameacha Injili,
ere oyo bato ya Asia batikaki évangile, bamona baka Paul,
wakamuona na mzee Paulo, hawakukuwa wanataka kuambiwa, kuonywa, kushauriwa,
balingaki te bapesa bango toli te,
wakamwepuka.
nde bakimaki ye.
Lakini Paulo anamwandikia mtoto wake Timotheo akamwambia, wewe usiwe kama wale Figelo na wengine.
Na atindi mokanda na ye Timote ayebisa oza bana oyo lokola ndenge basalaka.
Amen.
Amen.
Figelo na Hermogene, bali Onesiforo yeye eti yeye amemburudisha moyo wake.
Kanisa na makambo
Amen.
nde ye Paulo alobi ozala lokola Onesifore.
Tusome hapo kwenye sura ya pili, hapo hapo sura ya pili Tunamaliza sura ya kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Tokei lisusu na deuxième Timothée 2.
Tuko pamoja, tuko pamoja.
Deuxième.
Chochea, chochea karama yako,
Chochea
chochea, chochea karama yako, chochea, chochea karama yako.
yako, chochea, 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 chochea
O mama, o papa, chochea, chochea karama yako.
yako, chochea, chochea, chochea,
Ewe kaka, ewe dada, chochea, chochea karama yako, chochea.
chochea.
Amen.
Amen.
Tusome sura ya pili. Biblia inasema, basi wewe mwanangu uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu, na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo wakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine.
Ke na deuxième.
Amen. Eti kuna maneno ameambiwa, akamwambia yale maneno umesikia uwafundishe na watu ambao wanafaa kufundisha na wengine.
Alobi makambo oyo oyokaki te yango na bato mosusu.
Paulo alikuwa anajua kwamba ameelimishwa huyo mtu Timotheo,
Paulo ayebaki asilakisi makambo mingi Timotheo.
na maneno yenye iko nayo yanaweza kupewa mtu na mtu mwingine anayeyapewa anaweza kafundisha na wengine.
Maloba Paulo ayebaki maloba oyo ye etondaki na kati na ye, akoteya moto mosusu mpe moto mosusu akoki kolakisa bato mosusu.
Amen. Mstari wa 3, ushiriki tabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Ukiwa tabu, shiriki tabu kama askari,
Soki pasi ekoti, kota kaka na pasi wana lokola militaire, ozala lokola soda oyo atondi na nguya Yesu Kristo.
uwe hodari. Amen. Mstari wa 4, hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia. Nasikia? Hakuna mtu apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia
Moto oyo amipesaka na mosala ya soda
ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari.
atalaka makambo mosusu te, kasi alukaka bobele kosepelisa mokonzi na ye.
Amen. Eti mtu akishakuwa askari yuko kwenye vita, hawezi kujishughulisha na mambo ya hii dunia.
Moto soki soda akoki kosala makambo mosusu te.
Askari akienda kwenye vita anaacha kila kitu cha dunia,
Soda soki akei na bitumba, atikaka biloko nyonso ya mokili,
vitu vingine vyote anasahau,
biloko nyonso abosani,
na familia anaiacha, anaenda kupigana vita,
na libota na ye atiki yango ake kobunda.
kiasi kwamba askari aliyefundishwa vizuri hata uweke pesa hata wakati wa vita hawaibi, hawachukui, hawaogope.
Militaire oyo azwaki baklase kitoko, ata otia mbongo na se, bayibaka te, bazwaka te.
Askari wa kweli,
Oyo militaire ya solosolo,
askari wa kweli, hata wafike kwenye huko maoro hachukui.
militaire oyo ya solosolo, ata na kati ya bitumba, ata akuta diamant, or, akoki kozwa te.
Kwa sababu kuna sinema nilikuwa naangalia, wakitaka kuwanasa waaskari
Nazalaki kotala filme moko, soki olingi okanga ba militaire,
wanachukua shakoshi ya pesa wanamwanga chini pesa
bazwi siko mbongo babwaki na se,
pale, unaenda kuichukua unasikia risasi pa pa pa.
ere oke kozwa, babeti bango ba masasi.
Sasa askari wa kweli hapimi.
Militaire, soda oyo ya solosolo,
Askari wa kweli hata umteke sijui. Kuna sinema nyingine tumewahi kuangalia, waliwateka wanawake.
soda. Filme mosusu na talaki, basi nde Batiaki bango na piège.
Sijui wanasema wanani? Wamaimai kule Kongo.
Oyo babengaka bango ba maimai na Congo,
Wao inakuwa ni sheria.
bazalaka na mibeko.
Ukipima kwenda na mwanamke ukiwa kwenye vita, siku zako zinaenea, lazima utakufa.
Soki oza na bitumba oke kolala na mwasi, jour wana okokufa,
Huwezi kuishi, huwezi kuendelea kupambana.
okoki kobunda lisusu.
Hakuna mwingine anayesikia.
Moto mosusu te ayoki yango.
Askari wa kweli hawezi
Soda ya solo
kujifurahisha na vitu vingine vya hii dunia.
akoki komisepelisa te na biloko mosusu ya mokili.
Na Timotheo naye anamwambia mtoto wake na Paulo,
Yango wana Paulo ayebisi mwana na ye Timote,
wewe uwe hodari
yo zala soda ya solosolo,
katika Kristo Yesu, uwe shujaa,
ozala kosi ya solosolo na kombo ya Yesu Kristo.
uwe shujaa tena shujaa,
Soda malamu,
ujiepushe na mambo ya hii dunia.
okima makambo ya mokili,
Mwanangu, uchochee karama yenye ulio nayo ndani mwako.
otondisa bondimi na yo etonda.
Tuko mstari wangapi? Watano. Tunasoma 6 hivi.
Ke na se
Amen. Hata mtu akishindana katika michezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Amen. 6, yampasa mkulima mwenye taabu ya kazi kuwa wa kwanza wa kupata fungu la matunda. Amen. Akasema hata kwenye mashindano
ata bongo na kati
mwenye anapaswa kupewa medali, taji ya kwamba ameshinda.
ya komekana masano ya
Hata kama ni kukimbia anakuwa amekimbia kabisa.
mutu oyo akimaka mbangu ya liboso,
Na akasema lakini hata mlimaji kweli mwenye milima akapalilia,
ata bongo mutu oyo asalaka bilanga, oyo akati bilanga, asali bilanga na ye malamu,
huyu ndo anapashwa kula
ye nde ebongi
ile matunda ya kwanza,
il faut alia nano bambuma wana ya liboso,
kwa sababu amehangaikia.
mpo ye nde amoneli yango pasi.
Sasa wewe mwanangu,
Sikoyo mwana na nga,
utakula saa ngapi? Mbona hutaki kulima?
okolia heure nini? Yo olingi kosala bilanga te.
Au utakula vyenye haukulimia,
Sikoyo okolia biloko oyo okateli bilanga te, oyo biloko osaleli te.
vyenye haukutumikia? Paulo anamwambia chochea karama yako, tumika, kumbuka Injili.
Polo alobi tondisa, tondisa
Siku ya kuvuna
bondimi na yo.
kwenye hii shamba ya Injili tunayolima, mwanangu,
Jour ya kobuka bambuma oyo ya bilanga osalaki, mwana na nga, yo nde okolia mbuma ya liboso,
wewe ndio utakula tunda la kwanza, mavuno ya kwanza, wewe ndio utayasikia jinsi iko tamu.
yo nde okolia biloko oyo ya liboso, koyoka yango ndenge ezalaka elengi.
Sikiliza nikwambie,
Tika nayebisa yo,
kwa watu wenye wanapenda usutwa,
bato oyo balingaka lokuta, songisongi,
mimi kitu chenye ningependa sipendi usutwa, lakini kama ningefika
eloko nga nalingaka songisongi, me soki nakomi
sehemu Mapendo na Maida ameshakomaa, jinsi najua nampenda,
ndenge namoni sœur na nga Mapendo, ndenge mwana na ye akolaki,
anaanza kumwambia kama mtoto wake, haya maneno yatakuwa ni maneno ya kusikiliza,
akoyebisa mwana na ye mpe maloba mpe na koyoka.
na kama una akili
Soki oza na mayele,
yataambiwa Wamaida au Anthony, lakini yanaweza kujenga, kwa sababu wakati Mapendo ataongea na watoto wake atakuwa ameshakomaa, ameshaona vitu vingi na anampenda mtoto.
akoyebisa mwana na ye mpe akoki kotia yo moto oza pembeni wana. Ye akosala na bana na ye, akozala si akoli mpe alingaka mwana na ye mingi.
Sasa chochote atamwambia kitakuwa ni cha kweli tena kizuri.
Eloko nyonso oyo akoyebisa mwana na ye eza eloko ya solo mpe eloko ya malamu.
Au kama utafika kwenye dirisha usikilize, au kwenye mlango, niko naongea na mtoto wangu Blessing, jinsi nampenda, maneno nitampatia ule ushauri,
Obie soki ake na fenêtre, nazosolola na mwana na nga ndenge nalingaka ye, maloba oyo ya toli nakopesa ye,
sitamfichika, sitamwambia kitu kibaya, vyovyote namwambia ni vitu vizuri.
nakoki kobomba eloko te, nakoyebisa eloko mabe te.
Eloko koyebisa mwana na ngai ekozala makambo ya malamu mpo motu mosusu soki ayoki yango akosepela na yango.
ambalo hata na mtu mwingine au mtoto mwingine akilisikiliza lazima litamjenga. Papa Jordan, nasema kweli.
Ndeko na Papa Jordan, nalobi ya solo ndenge
Yesu nampenda Jordan. Unaona? Ukianza siku itafika mwanze kuongea, mpe ushauri.
olingi bana na yo.
Wewe unajua unaweza kumjengea maisha.
Jour ekokoma place oyo olingi opesa ye toli mpona kotongela ye bomoi liboso,
Haya yatakuwa ni maneno mazuri ya kusikiliza,
okopesa mwana na yo makambo maloba ya kitoko oyo ya koyoka,
kwa sababu ni watu wenye wameshakomaa.
mpo bato oyo basi bakoli
Majuto mengi, mtu anakumbuka ushauri amepewa akashindwa kuufuata.
balelaka batoli oyo babandaki kopesa bango balandaki yango te.
Ni kitu chenye kinauma mtu ameshakomaa.
Eza eloko oyo eswaka moto oyo soki akoli, bazopesa yo toli, bazopesa yo toli, ozoloba makambo wana
Unaambiwa, unashauriwa, unasema haya ni mambo ya wazee, mimi kijana bana, acha nikule raha duniani.
tika nasepela na mokili.
Unakula raha, lakini one day takuja kukumbuka mama alikuwa ananiambia.
Ozolia esengo ya mokili, me jour moko kokanisa mama na ngai bandaki kopesa nga batoli.
Lakini nakumbuka papa, ile siku moja tulikuwa msaro.
Papa na ngai jour moko tozali na salon,
Nakumbuka siku moja
nakanisi jour moko
tumekutania pale Central, ni mama akaniambia,
tokutani na mama na ngai na centre mpe ayebisi nga
nimemsikiliza hiyo siku.
soki nayokaki moboti na ngai jour wana
Ningekuwa napitia
nalingaki kolela lisusu boye na bapasi oyo te.
hata najuta, nakumbuka
Nazokanisa
na mimi nimekosa kusikiliza
ngai naboyaki koyoka bango.
haya maneno. Paulo alikuwa anampatia mtoto,
Polo abandaki koyebisa mwana na ye
ilikuwa maneno mazito
ezalaki makambo oyo ya makasi
kwenye mambo ya kiroho.
na kati ya maloba ya molimo.
Amen.
Amen.
Na wewe unasikiliza leo, unasikia ni maneno.
Yo mpe ozoyoka yango lelo, ozoyoka ndenge nini?
Nina imani yatakutoa sehemu moja huko sehemu nyingine atakufikisha tukimaliza.
Eza makambo. Nayebi ekobimisa yo place moko, ekomema yo place mosusu.
Tusome. Tumefika kwenye mstari wa ngapi?
Tokomi na 7.
7. Haleluya.
Toza na 2e Timotheo 2 7.
Anasema yafahamu sana
Malamu makambo oyo nalobi Nkolo
hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote.
mayele ya koyeba yango.
Amen.
Amen.
Usijidharau.
Komimona pamba te.
Usiseme sasa wewe unatuambia vitu vyenye hatuwezi.
Yo ozoyebisa biso makambo oyo tozokoka te.
Yashike.
Tosa kaka yango.
Bwana atakuwezesha.
Nzambe akosalisa yo.
Wow, hii vitu vingine ni kusoma tu, lakini mtu haiwezi. Ya, mtu haiwezi peke yake, lakini ukiwa na Mungu,
Oyo mosusu eza kotanga kaka, moto akoki te, moto akoki ye moko te. Soki oza elongo na Nzambe,
Mungu anayetutia nguvu, yote yanawezekana kwa Mungu.
Nzambe oyo azopesa biso makasi, nyonso tokolonga yango na epai ya Nkolo.
Je, kuna neno Mungu asiloliweza?
Eske paza liloba oyo Nzambe akokaka yango te?
Hakuna neno Mungu asiloliweza.
Paza eloko moko te.
Wewe unajua mama, unajua papa, ni vigumu, marafiki yetu wote wanafanya hivi.
Yo oyebi papa na bazalaka bato mabe, baninga na nga basalaka makambo boye, me nga baboyelaka yo.
Wewe ndio, lakini wewe kupitia Mungu utaweza mwanangu.
Yoka Nzambe, yoka baboti na yo.
Amen.
Amen.
Mstari wa 8, mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu wa uzao wa Daudi, kama inenavyo Injili yangu.
Toke na 8. Kanisa Yesu mwana ya Nzambe asekwa nde sango malamu ngai nasalaka.
Usimsahau Yesu. Mwanangu Timotheo, Yesu usimsahau, mkumbuke kama na Injili yangu imenena.
Ayebisi mwana ye Timote kobosana Yesu te. Kanisa Yesu
Amen.
oyo mateya na ngai, evangile na ngai nazoloba.
Mstari wa 9, nami katika hiyo
9.
nimeteswa hata kufungwa kama mtenda mabaya, lakini neno la Mungu halifungwi, hata lifungwe.
Namona po likolo na kangaka ngai minyololo lokola moto ya
Neno la Mungu halifungwi. Hata magereza watu wanalihitaji. Amen.
bakoki
Linakufungua tena.
ya Nzambe te.
Mstari wa 10,
Toke na 10.
kwa ajili ya hilo nastahimili mambo yote
Nakangaka Motema nyonso mpona baoyo baza
kwa ajili ya wateule, ili wao nao waupate wokovu ule ulio katika Kristo Yesu pamoja na
mpona bo Yesu babikisama mpe bazwa lokumu ya
utukufu wa milele. Ni neno la kuaminiwa. Amen. Kwa maana kama tukifa pamoja naye, tutaishi pamoja naye pia.
eza liloba moko. Soki tokufi elongo na ye, tokoumela, tokovanda elongo na ye.
Kama tukistahimili, tutamiliki pamoja naye.
Soki tozwi
Kama tukimkana yeye, kama tunamkana yeye, naye atatukana sisi.
bapasia na makambo, soki towangani ye, soki towangani ye, ye mpe akowangana biso.
Kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe.
Soki biso tondimeli ye te, amen,
Amen. Tumwamini tusimwamini, yeye anadumu kuaminiwa.
tondimela ye, ye azokaka aza kaka libela na libela.
Muamini kama unapenda uache, lakini yeye anazidi kuaminiwa.
Soki olingi, ndimela Nkolo.
Lakini anasema tusipomwamini naye atatukana.
Soki oboyi ya yo, soki okondima ye te, ye mpe akowangana biso.
Tukimdharau maana yake naye atatudharau.
Soki tomefie, tomoni ye pamba, ye mpe akomona biso pamba.
Lakini kwa ushauri,
Me na toli,
tusimsahau Yesu.
tobosana Yesu te.
14,
Na 14 elobi:
wakumbushe mambo hayo ukiwaona machoni pa Mungu, wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida,
loba na bakanisa bango miso ya Nzambe te na ti tembe maloba ya pamba.
bali huwaharibu wasikiao. Amen. Eti wakumbushe hayo.
Loba na bango
Paulo alikuwa anataka mtoto wake hata kikaa na watu wengine awakumbushe na wengine,
Paul mwana na ye soki avandi na bato mosusu, akanisela bango makambo oyo
eti tena wasiwe wanaongeaongea maneno yasiyo na faida,
mpe baloba maloba ya pamba pamba te oyo ezangi,
kwa sababu ni Wakristo.
mpo baza ba chrétien,
Yapo mambo ya kuongea yenye yanaweza kuokoa uhai wa mtu.
baza maloba oyo kosolola, oyo okoki kopesa bomoi ya moto danger.
Yalete hayo maneno, zungumza yale maneno ambayo yanaweza kuokoa uzima wa mtu.
Solola makambo wana oyo ekopesa motu abika.
Mtoto wangu kikaa kuligara,
Mwana na nga, soki ovandi na bato,
usifuate yale maneno ya kuligara, washauri,
kosolola makambo oyo ya buzoba te, pesa bango toli.
haitawasaidia chochote.
Makambo ya bozoba ekopesa bango oyo ata eloko te.
Ukikaa na watu huko, zungumza yale maneno yanayojenga.
Soki okutani na bato, pesa bango maloba oyo ekotonga bango.
Amen.
Amen.
Ukiwa shuleni, zungumza na wanafunzi wenzako yale maneno yenye faida, haya maneno yenye uzima wa milele.
Soki oza na ekole, solola na baninga na ekole makambo oyo eza na maloba oyo ya bomoi ya libela.
Ukiwa kwa kazi, zungumza na wenzako yale maneno yenye faida.
Soki oza epai ya ozofanda kaka libanda, solola na baninga na ndako, solola kaka na baninga liloba oyo ya bomoi.
Ukiwa nyumbani, zungumza maneno ya faida. Mwache kuongea vitu ambavyo havijengi.
Tika kosolola makambo oyo ezotonga te.
Amen.
Amen.
15,
Na 15,
jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli.
na kama na miso ya Nzambe sango makambo solo na ndenge bongi mosali oyokaka soni ndeko ya mosala na ye
Hili neno lake la kweli ukilitumia, hili ni neno la uzima. 16, jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini.
ya bato Nzambe ba te oyo basololaka ya wana bakana
Amen. Kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu na neno lao litaenea kama donda ndugu miongoni mwao, na hao wamo Himenayo na Fileto, walioikosa Ile kweli, wakisema ya kwamba kiama imekwisha kuwepo.
mpenza na Nzambe. Eza lokola oyo eza bana nzoto Na kati na na Basi batika mateya ya solo mpe
Unasikia? Kwa wanasema hakuna kiama, kiama imeshaisha, kula raha, hakuna kiama.
ya Soki oyoki moto alobi yo suka esi esili, lia na yo ndenge olingi.
Lakini Paulo anamwambia mtoto wake, hawa watu wamekosa wa kuambia, zungumza nao, waambie kuna moto wa jehanamu,
Me Polo ayebisi mwana na ye boye, bato wana bazangi moto akoyebisa bango, yo yebisa bango paza moto ya lifelo.
waambie kuna moto unasubiri watenda uovu.
Yebisa bango paza moto ezozela bato oyo basalaka mabe.
Hawana wa kuambia, wameshapotea. Wanahitaji maneno ya maarifa,
Il faut bazwa maloba oyo ekopesa bango mayele
hata kuipindua imani ya watu kadha wa kadha.
mpe kochanger kondima na bango bato ya ndenge na ndenge.
Mwambie pindua imani ya wale watu, ipindue, ongea nao mpaka akili yao imeshapotea, warudie,
Tochanger bato wana oyo basi
watoe kwenye mawazo mabaya.
longola bango na kati ya makanisi mabe.
19. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake.
19 ya makasi oyo Nzambe atie epemaka ekangama likolo ekomama, Nkolo Nzambe ayebi
Na tena kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu.
mpe moto nyonso oyo alobaka ete azali ya Nkolo
Naambia neno la Mungu linasimama na lina muhuri, muhuri na Bwana anawajua walio wake.
makambo ya mabe. Liloba Nzambe etelema mpe eza na Nzambe ayebi bana na ye.
Na kila alitaja jina la Bwana na uache uovu.
Na oyo nyonso alobaka nkombo ya Nzambe atika masumu.
20. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bila na vya miti.
Na kati baza ba ndenge na ndenge ezali ya
Hakuna nyumba inaweza kuwa na vyombo vya dhahabu tu,
esalama na oro argent, basalelaka yango ya feti mosusu esalamaka
na fedha na oro tu, lazima kutakuwemo. Akasema bali ni vya miti na vya udongo vimo, vingine vina heshima, vingine havina.
to mabele, basalelaka yango. Soki moto aboyi makambo,
Kama ni cha oro kitaheshimiwa kama ni cha oro, lakini kama kuko kingine cha miti nacho kitaheshimika kulingana na jinsi kilivyo.
soki eza or bakopesa yango respect or. Soki eza ya mabele bakozwa yango kaka ndenge eza ya mabele.
Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima.
Amen.
Kasema kama utajiheshimisha wewe, kama utajitakasa,
Soki yo moko komipesa respect wana, bato bakopesa yo respect.
hapo utapata heshima. Amen.
Amen.
Anamwambia mtoto wangu, kama unataka heshima, jitakase,
Ayebisi mwana ye, soki olingi bapesa yo respect, yo moko mipesa respect
utaheshimika.
mpe bato bakopesa yo respect.
Kama utajitakasa, kama utapenda Yesu, utamkumbuka, hapo utapata heshima.
Soki okomi okozwa respect.
Kilichosafishwa kimfaacho Bwana,
Eloko esukolami nde Nzambe asepelaka na
kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
basalelaka yango mpona misala oyo ya malamu.
Lakini zikimbie tamaa za ujanani, ukaufuate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi.
Me kima posa ya bolenge.
Amen.
Amen.
Kujua mtoto, najua na mimi nimewahi kuwa kijana, na kwenye ujanani kuko tamaa, lakini akamwambia wewe usizifuate zile tamaa za ujanani,
Ayebisi mwana ye, nga mpe nazalaki jeune. Na kati ya jeune baza ba posa ebele. Me yo kolanda baposa wana ya kijeune te,
wewe uwe wa tofauti.
yo ozala différent na bango.
Walakini 23 23, walakini wakatae maswali ya upumbavu yasiyo na elimu, ukijua ya kuwa huzaa magomvi.
Na 23, boya makambo ya mabe oyo ebotaka bitumba.
Kasema haya maswali ya vijana Inayojiuliza wanakuuliza, inayoleta ugomvi na mabishano, wewe uwe mbali nayo.
Oyebi ba mituna ba jeune bakotuna-tuna ememaka bitumba. Yo Timothée ezala na yango mosika.
Tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi. Amen.
Ebongi te mosali ya Nkolo azala motu ya bitumba.
Timotheo, tuchukue mgomvi kwa sababu Mungu wetu hapende watoto wake, watumwa wake wakuwe wagomvi, bali kuwa
Po Nzambe alingi bana na ye bazala bato ya bitumba te.
mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha, mvumilivu,
Ebongi ozala motu malamu oyo opesaka bato toli.
akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli, wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake. Amen.
Amen.
Sura ya 3 tusome tufike mstari wa 4 tu. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Kenda makambo oyo mikolo ya suka.
Manake baba alikuwa anamwambia kabisa mtoto wake,
Papa abandaki koyebisa mwana na ye
maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi,
milinga bobele bango moko ba lofu lolendo bakozala kotyola Nzambe
wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, hawashukuru, hawatii wazazi.
za na bilo.
Tunaendelea, wasio safi. Mstari wa 3, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema. Kiswahili kinasikilizika? Tumalizie mstari wa sura hapo kwenye sura ya 4. Sura ya 4 mstari wa kwanza. Tunamaliza kusikiliza mzee ameongea maneno mengi na mtoto wake. Najua hutatoka hapa bila kupata neno yoyote ya kujenga.
Paul asololi mingi na bana na ye, nayebi yo mpe okobima awa pamba te, okozwa liloba.
Tumalizie sura ya 4 mstari wa kwanza, tutamalizia hapo mstari wa 8 tu.
Tokei lisusu 4 kaka 2 Timothée 4 1.
Biblia inasema, Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza, na kuagiza.
2 Timothée 4 1.
Maana yake hapa ni kama conclusion. Unajua unapoandika barua unafika na wakati wa conclusion, unaanza kumwaga rafiki, yani mko mnaongea maongezi, akamwambia na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu.
Na miso ya Nzambe mpe na ya Kristo Yesu. Bato bomoi na baoyo bakufa
Amen. Atakaye wahukumu walio hai na walio kufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake.
koya kozwa.
Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Amen. Akamwambia
Ayebisi ye
neno usiliache, lihubiri.
kotika liloba te,
Kama kwa kuhubiri, hubiri, kemea.
teya, pamela.
Tuparudie tupasome. Akamwambia lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufao.
Ayebisi teya liloba, ozala prêt na ere
Ukufao ni wakati usiokufaa. Yaani usikuwe na explication, unajua.
na ere oyo esengeli na yo na ere oyo esengeli na yo te.
Kozala na kolobaloba oyo nayebi, oyebi, oyebi.
Mwanangu, wakati unaofaa na wakati usiofaa, kazi yako wewe hubiri neno, uwe tayari
Mwana na ngai, na ere esengeli na yo, na ere esengeli te. Yo mosala na yo eza koteya kaka. Panza sango malamu,
wakati akasema wakati ukufao na wakati sio kufaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
pamela bango mpe pesa bango toli mpe lendisa bango, teya bango.
Mstari wa 3, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie iliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo.
3.
Bali wewe mwanangu, uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza hubiri, timiliza huduma. Kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Amen. Watu wengine wanaojua,
Bato oyo bayebaka
mtoto anaweza kuongea na baba yake, lakini ipo siku hii moja
mwana azosolola papa na ye, me eza jour moko
mtoto anaongea na baba yake
mwana azosolola na papa na ye,
kulingana na maneno anamwambia.
na kolanda maloba oyo ayebisi ye,
Mtoto anajua baba
mwana ayebi papa
ikananiaga,
azoyebisa nga maloba ya suka.
unasikia iko naleta moyoni yale maneno mazito mazito,
Ozoyoka azobimisa makambo oyo ya kilo euti na kati ya motema.
mpaka kama nakufa unasema
Soki akufi olobi abandaki kopesa nga maloba ya suka.
alikuwa ananiaga. Nimekaa kaongea naye masaa mawili, masaa matatu,
Soki tosololi na ye 2 heures du temps, 3 heures du temps,
kumbe alikuwa ananiaga mimi bila kujua.
nzoka azalaki kopesa nga bai na bandaki koyeba te.
Kumbe alikuwa maneno ya mwisho,
Ezali nde maloba ya suka.
na haya maneno hauwezi kuyasahau,
Maloba wana okoki kobosana yango te,
yataendelea kuwa na wewe.
ekovanda na kati ya motema na yo ya solo.
Kama kweli uko mtoto mtiifu,
Soki oza mwana ya botosi,
neno umeambiwa na baba utailinda sana sana.
liloba oyo papa na yo ayebisi yo
Yale maneno unaambiwa ya mwisho
mingi na maloba oyo ya suka,
huwezi kuyasahau.
okoki kobosana yango te.
Sasa kumbe Paulo yeye na akamalizia akasema, mwanangu, mimi
Paulo ye mwana na ngai,
siku zangu ziko zinamiminwa,
mikolo na ngai ekomi ya kosila, nazokende.
niko naenda, imani nimeilinda,
Bondimi na ngai nabatelaki yango,
naenda kufa mimi,
sikoyo nake kokufa.
lakini nimepigana vita zangu, nimezipigana vizuri.
Me bitumba na ngai nabundi yango malamu.
Lakini mimi kama baba yako
Ngai lokola papa na yo
ninachokipenda
oyo nalingi,
nakufa kama mwanaume ndani ya Kristo,
nazokufa lokola mobali na kati ya Yesu Kristo.
na wewe ufe kama ufe kiume,
Yo mpe kufa lokola mobali,
usije ukafia kwenye dhambi.
kokende kokufa na kati ya masumu te.
Mimi nakufa, niko naenda mbinguni na naona na malaika.
Ngai nazokufa, nazokende lola komona baangelu.
Hata na wewe ukifa
Yo mpe soki okufi,
nikute mbinguni,
okuta ngai na lola. Aleluya.
usiende jehanamu.
Kokende na lifelo te. Oh Jésus.
Akamwaga akamwambia, siku zangu ziko zinaenda.
Ayebisi mikolo na ngai ezosila.
Haya yalikuwa maneno ya baba anayokupenda Paulo.
Oyo eza maloba ya papa oyo alingi mwana na ye.
Naandika barua na unapiga sinyatiri,
Azokoma mikanda mpe abeti signature.
na mimi naweka
Ngai mpe natii kaka signature na liloba oyo.
kapwe hapa, ndio hapa namalizia.
Ngai mpe natii kaka mpe place oyo nasilisi.
Kama msemo tunaosema mara nyingi,
Na liloba oyo tolobaka mingi, soki
kama wanachinja ng'ombe hapa, wanaambia mtu leta kisu,
bomi ngombe, bayebisaka motu yaka na
kata nyama unayopenda peleka nyumbani.
kata mosuni oyo olingi, mema yango na ndako.
Kila mtu kuja na kisu kikali na atakata yake na atapeleka nyumbani.
Motu nyonso akoya na mbeli ya mino, akokata oyo ya mosuni na ye, ake na yango na ndako.
Ndivyo nina imani kwamba kila mtu hapa,
Yango wana naza na bondimi mutu nyonso
naiweka wazi barua ya Paulo kwa mtoto wake.
natie polele mokanda oyo ya Paulo kobima na 1 tina 4.
Kila mtu amechukua
Mutu na mutu asi azwi eloko na ye oyo amonaki eza ya malamu mpo na ye.
alichokiona kwamba ni chema kwake. Mungu awabariki.
Nzambe apambola bino. Haleluya.
Asante Baba Mungu kwa sababu umeahidi na unatenda, na umetuahidi kwamba leo tutakuwa hapa, na kweli umetimia, na ukasema kwamba nitarejea.
Oh, zwa lokumu papa, zwa lokumu nyonso. Merci, merci mpona liloba oyo
Sio mimi naongea, najua kanisa, najua linahitaji nini. Endelea kulifundisha na Roho Mtakatifu afanye kazi yake ndani ya mioyo yetu sisi wote, katika jina la Yesu Kristo, amen.
merci mpona liloba oyo bana na yo. Merci Nzambe na biso oyo toyoki yango etonga biso papa, toyokela yango mpe tolanda yango na nkombo na Yesu Kristo, amen.
Mungu awabariki.
Asante sana. Asante Yesu, asante Yesu, asante.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.